Hiyo. Nitatoa mifano kwa sababu hata Yesu huwa anaongea na watu hawa kwa mifano. Katika 13:13 Mathayo anasema, kwa sababu hii nasema na hawa kwa mifano, kwa kuwa wakisikia hawasikii, wakitazama hawaoni wala kuelewa. Hebu naomba msome Mathayo sura ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 25. Natoa mfano.
21:12 Mathayo, kwa wale wapendao soma na kuandika, inasema
Naam. Ndio.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Naam. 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 Naam.
Akamwambia, nyumba yangu imeandikwa itaitwa nyumba ya sala,
Inatosha. Yesu ameingia katika hekalu. Baada ya kuingia katika hekalu, akakuta watu wanauza mle, wanafanya biashara, wanabadilishana fedha, wanauza njiwa. Alichofanya Yesu ni kuwatimua na akawaambia kwamba hii nyumba imeandikwa itaitwa nyumba ya sala. Lakini nani aliyejenga nyumba ili iwe ya sala? Ni Daudi na Suleimani. Lakini baada ya Daudi na Suleimani kuondoka, wakaja watu wasioelewa lengo lililokusudiwa ile nyumba itumike kwa nini, wakaingiza biashara, wakaanza kufanya biashara. Alipokuja Yesu akasema ondoeni, haikujengwa kwa ajili ya lengo hilo. Ibrahim kajenga Arkaba kwa ajili ya ibada, washirikina wakaweka masanamu. Anakuja Muhammad anasema ondoeni, haijawekwa kwa ajili ya masanamu. Hivi kuna tatizo hapo? Jamani, naomba niulize, kuna tatizo hapo? Lakini mwalimu aliaminiwa anakuja kuzungumza mawazo ya watu wasiomjua Mungu, anafanya ndio ushahidi wa kutangazia Ukristo. Hapa tutakuwa bado hatujaelewa lengo la mdahalo. Hilo la kwanza. Naomba niende katika lingine kwa haraka haraka. Kuna mtu mmoja akasema shahada ya Uislamu ni kusema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Wakati Yesu, Musa wapo, Muhammad hakuwepo. Sasa waliingia katika Uislamu kwa taratibu zipi? Kwa shahada ipi? Kwanza wewe inaonekana bado haujaelewa huo Uislamu wenyewe, na haipendezi kuuzungumza Uislamu kama haujauelewa, kwa sababu tunaweza tukazungumza hapa mpaka watoto wadogo wakielewa zaidi wanaweza wakajengeka dharau kwa baadhi ya walimu, kwa sababu wanajua wanaongea wasichokielewa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu ameleta umma mbalimbali na kila umma ilikuwa na kiongozi wake, na watu walikuwa wanamkubali Mungu kwa sababu ni mmoja wa zama zote, na wanatakiwa wamkubali mtume wa zama zile. Hapo watakuwa wamekubaliana na Uislamu. Kwa hivyo wakati Musa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Musa rasulullah. Wakati wa Daudi, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Daud rasulullah. Wakati wa Isa, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Isa rasulullah. Na wakati wa Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah. Kwa kila umma ulikuwa unamkubali Mungu kwanza na unamkubali mtume wa zama zile. 17:3 Yohana.
na uzima wa milele ndio huu,
Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndiyo huu.
wakujue wewe Mungu wa pekee
Kwanza ajulikane Mungu wa pekee wa kweli,
wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
na ukubali kuwa Yesu ni mtume aliyetumwa na Mungu. Kwa wakati wa Yesu watu wanakubali kwanza Mungu mmoja na wanakubali kuwa Yesu ni mtume. Nani katika Wakristo anayekubali kuwa Yesu ni mtume? Wote mnatangaziana Yesu Mungu, mtapata uzima aliofundisha Yesu? Huu uzima ni wa Waislamu. Huu uzima wenyewe ni Waislamu, sio Wakristo. Ndugu zangu Waislamu, hebu naomba niingie katika mada katika dakika zilizobakia ili tuwaonyeshe watu dini wanayostahili kuifuata. Tatizo lao hawajajua dini hawa, hawajui cha kufuata hawa, wanatakiwa kusaidiwa hawa. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumza dini, kijana ametoa aya katika Qur'an sura ya 3:99, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Akasema dini maana yake njia. Hebu isikilize aya vizuri, alafu sikiliza tafsiri yako, alafu sikiliza ukweli unaotakiwa kuitafsiri hiyo aya. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Usiingize dini nyingine hapo. Nyingine unaiingiza kwa kibali kutoka wapi? Mungu akasema hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Hawa wanatoa 3:99 hivi mnataka kuwazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bado njia ni dini ya Mwenyezi Mungu, usiingize kila unachojisikia. Sasa tuingie katika dakika zilizobakia kumalizia hili jambo. Naomba msomaji tuwafundishe watu dini ya kweli. Nisomee Korani sura ya 2 aya ya 130 mpaka 132.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu Akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anayetia nafsi yake katika upumbavu.
Naam. Ndiyo. Takbir. Mwenyezi Mungu anasema nani atajitenga na mila ya Ibrahim akauchukia Uislamu isipokuwa ni yule anayeitia nafsi yake katika upumbavu. Yaani ukiuchukia Uislamu, usipokubali kuwa Muislamu, unaitia nafsi yako katika upumbavu. Maliza haya.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahim katika dunia,
Mwenyezi Mungu anasema yeye alimchagua Ibrahim duniani
na kwa hakika yeye katika akhera
na kwa hakika yeye Ibrahim katika akhera
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa. Maliza.
Kumbukeni habari hii pia Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Naam. Ndiyo. Ndiyo. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni hii habari Mola wake alipomwambia nyenyekea, akasema Ibrahim, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote. Ibrahimu anaambiwa na Mungu nyenyekea. Katika Kiarabu imetamkwa aslim, nyenyekea. Qala Ibrahimu akasema aslamtu lirabbil alamin, nimenyenyekea, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa ulimwengu wote. Hii ndiyo tafsiri ya Uislamu ambayo wenzetu walihitaji, unyenyekevu. Kwa unaposikia Uislamu maana yake ni unyenyekevu wa kunyenyekeza mtu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu alikuwa Muislamu, yani alikuwa mnyenyekevu au hakuwa Muislamu? 11:29 Mathayo.
Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndiyo. Ndiyo. Andiko linasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Huyo ni Yesu anasema mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anaposema kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu, maana yake unyenyekevu, ukisoma katika Biblia ya Kiarabu, Bwana Yesu anasema wataalamu minni annani halimun wa muslimul qalbi, yani muislamu wa ndani kabisa wa moyo. Yani kama kuna mujahidina, basi Yesu mimi ni mujahidina namba moja. Waislam takbir.